Ndugu zangu wanahabari, nashukuru sana kwa kukusanyika hapa. Niseme tu Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii na vile vile Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuanzia tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa na tamasha la Urithi Festival ambao mtakumbuka lilizinduliwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Makamu wa Rais, likiunganika na lile Jama Festival, na limezunguka mikoa kadhaa, na iliamuliwa kwamba kilele kiwe tarehe 2 mkoani Mwanza. Na tamasha hili litakuwa likifanyika pale kwa siku hizi tatu mfululizo pale Rock City Mall, kwa viwanja vya Rock City Mall. Kutakuwa na vile vile baada ya hitimisho tarehe 2, tarehe 3 kutakuwa na safari ambayo itakuwa ya gharama nafuu sana kwa yoyote atakayependa kwenda Burigi, kwenye hifadhi za Burigi Chato, ili kuona vivutio kama hifadhi ya pili kwa ukubwa sasa nchini. Kingine ni kwamba kuanzia kila siku saa 2 jioni mpaka saa 4:30 usiku kutakuwa na bendi za mziki na wanamziki ambao watatoa burudani mubashara. Lakini kingine kutakuwa na mambo kama ngoma za asili, mziki wa bendi, vyakula vya asili, kutakuwa na mashindano ya kwaya, mieleka ya asili. Mnajua Mwanza hapa na kanda ya Ziwa kihistoria kuna michezo hii ya mieleka ya asili, nayo itatumia fursa hii kuwaonyesha wananchi, lakini na vile vile kuufufua mchezo huu. Mashindano ya baiskeli, mashindano ya bao na mengine mengi. Kwa hiyo niwaombe wanahabari tufikishe ujumbe huu, lakini kubwa tuwaambie wananchi wetu wafike ili tushirikiane kushuhudia sanaa, utamaduni wetu na asili yetu. Na mtu asiye na utamaduni ni kama mtu mfu vile. Tamasha hili la Urithi Festival linatumika kuonyesha vizazi vya sasa, lakini na kudhihirisha kwamba nchi yetu ina urithi mkubwa wa utamaduni na sanaa katika kila nyanja. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa niaba ya wana Mwanza. Tunajua tuna wageni wengi wana Mwanza, tushirikiane kuwakaribisha na kuwakarimu wageni wetu. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, ndiye ambaye atakuwa mgeni rasmi. Lakini kwa taarifa tulizonazo, mawaziri kadhaa wameshathibitisha kuwepo. Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, waziri wetu wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mwakyembe. Kwa wote hawa watakuwepo.
Kwa majina anaitwa James William, afisa utamaduni mkoa wa Mwanza. Kwa kuanzia tutakuwa na ngoma za vionjo ya makabila mbalimbali. Kwa mfano tutakuwa na ngoma za Wasukuma, na hii ngoma ya Wasukuma itashehenezwa na mwenzetu Mwanaliaku kutoka Magu. Hawa kwa kawaida kama mnavyowafahamu pia ni mabingwa hapa nchini kwa tamasha lililofanyika Bagamoyo. Tutakuwa na wenzetu wa Ukerewe ambao watasheheneza ngoma ya Dogori kwa wenzetu wa kabila la Ukerewe. Tutakuwa na ngoma za Wajaruo, tutakuwa na Litungu, vile vile tutakuwa na ngoma za kabila la Wahaya ambazo zitashehenezwa na Saida Karoli. Kwa upande mwingine tutakuwa pia na hizo burudani kadhaa hasa kwenye michezo. Na mchezo wa kwanza tutakuwa nao huo wa baiskeli ambapo watakimbia kilomita 65 kuzunguka katika mkoa wetu wa Mwanza, wanaume kwa wanawake. Na mpaka sasa washiriki ambao wamekwisha kujiandikisha ni zaidi ya 200. Tutakuwa na mchezo wa mitumbwi ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa 11.
Na mpaka sasa timu zaidi ya 60 zimekwisha kujiandikisha na kuahidi kwamba zitashiriki. Michezo hii ya mitumbwi itaanzia pale Mwaroni kuelekea Kamanga kwenda na kurudi. Vile vile tutakuwa na mchezo ya mieleka ambayo ni kama ilivyoelezwa mwanzoni, hiyo michezo ni ya asili. Hiyo ni upande wa michezo ya jadi. Lakini mchezo mkubwa ambao mpaka sasa umeleta mvuto mkubwa ni mchezo wa bao. Katika bao tutakuwa na mchezo ya aina mbili: bao la mchezo wa Kiswahili na bao la mchezo wa Kisukuma. Kwa hiyo hii na yenyewe pia itashindaniwa katika hiyo. Kwa upande wa bendi pia tutakuwa na bendi mbalimbali ambazo zimealikwa kwa ajili ya kushereheshea, na hizi mara nyingi zitakuwa zinapiga wakati wa usiku. Tunao wengi waliokwisha ahidi kwamba watafika katika sherehe hizi.
Lengo kuu la tamasha hili kama nilivyosema hapo awali, kwanza kutambua utamaduni, sanaa, historia yetu na urithi wetu. Kama mnavyojua, taifa letu lina makabila zaidi ya 120 na makabila yote yamejaa hazina kubwa ya utamaduni na sanaa na historia kubwa ambao kwa umoja wake ndio inaunda taifa letu. Kwa hiyo tukiri kwamba kuna wakati tulikuwa tumezembea kidogo kwenye kujitambulisha kiutamaduni na kwenye hazina zetu hizi za sanaa na historia yetu. Kwa sasa kwenye awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, juhudi kubwa inafanyika kuhakikisha taifa letu linajitambua, uzalendo unarudi, na hii itasaidia sana. Ni waombe watu ambao wako kwenye sekta ya elimu kwa nafasi ya kipekee, walimu, maafisa utamaduni, maafisa michezo, waje na watoto pale, watoto waweze kujua na kuelewa utamaduni na hazina kubwa iliyopo katika nchi yao, na hata watu wazima. Na Mwanza inajulikana kwa ukarimu. Asanteni sana. Kauli mbiu yetu ni urithi wetu, fahari yetu.